Bana, tupo na Rose Ndauka hapa muda mchache baada ya kikao kizito na Swahili Flix. Ni kama app ama ni kama Netflix ambayo inauza movie na nini na nini, ni ukombozi mpya bila shaka kwa kwenu. Hii unaozungumziaje kwa upande wako?
Kiukweli mi nimeona ni ujio mzuri wa Swahili Flix, ni kwa sababu inakuja kunyanyua au kutia namna fulani hivi kwenye tasnia ya Bongo Movie. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba tumepoa, kwa hiyo tumeletewa application ambayo watu watakuwa wako huru kuweza kudownload, kuangalia movie za wasanii wao wanaowapenda kupitia mitandao, sio lazima ununue CD. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri. Yes.
Umezungumzia issue ya watu kuwa serious zaidi wakati unatoa speech yako pale ndani. Mara nyingi mmekuwa mkipanga hivi lakini mambo yamekuwa hayaendi. Tatizo ni nini kwenu?
Unajua kwenye kitu chochote kizuri kama nilivyosema huwa hakikosi changamoto. Unakuta mmeplani kitu fulani, kunatokea changamoto ya katikati. Sasa ile changamoto inavyotokea ndio ambayo inaleta majibu. It's either watu wanashindwa kuendelea au wanaquit. Kwa hiyo hilo ndio linakuwa linatokea tatizo kama hilo. Na nadhani ndio maana hata hapo ndani nilivyonyanyuliwa nikasema kabisa kwamba tuombe Mungu haya siwe tu tunaongea, twende tukayafanye basi kwa vitendo, yakafanyike kwa vitendo, kwamba Mungu atusaidie, atutie nguvu, atusimamie kwenye hili, basi liende likafanyike kwenye vitendo. Yes.
So tutegemee Rose Ndauka sasa unarudi kwa miguu miwili kwenye movie, kwa sababu mara nyingi mlikuwa benchi, mlikuwa mkiangalia angalia tu, amko ile serious kama ile kipindi cha nyuma ambapo ilikuwa movies zilikuwa nyingi sana. Sasa hivi hiyo ikoje?
Seriousness upo, ya haimaanishi kwamba usipofanya movie ni kwamba you're not serious labda na career yako, hapana. Unakuta soko unaona kabisa haliko sawa. Unakuta wasanii wengi sana wana movie zao, lakini wameweka ndani kwa sababu wanajifikiria nafanyaje pale. Umeona? Natoa movie inaendaje sokoni? Kwa unakuta ndio maana hapo katikati kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kufanya launching, tunafanya launching, tunafanya launching. Kwa hiyo tuombeane Mungu, tuombeane heri, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Kipya kutoka kwako kinachokuja?
Kipya kutoka kwangu na movie mpya ambayo very soon na yenyewe tunaenda kuilaunch vile vile, lakini pia mnaweza mkaipata kwenye Swahili Flix. Kwa hiyo watazamaji, wapenzi wangu wa filamu zangu, naomba mkae mkisubiria movie kwa hamu.
Asante sana.
Asante pia.
Zile kazi.